Maalim Kaisi TV ni channel inayokuletea mafunzo na mambo mbalimbali yanayohusu Uislamu. Itakufunza mahali mema katika jamii, kinachotakiwa kufanya. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment ili uweze kunufaika na kila kitu.
Inshallah tuweze kupata tena nasaha kwa awamu ya pili, na nayemleta kwenu ni Sheikh Hamdan Ibn Ramadhani Gabwa kutoka Dar es Salaam. Karibu uzungumze na Waislamu. Karibu inshallah. Ya Rabbi salli ala Nabii Muhammad. Ya Rabbi salli ala Nabii Muhammad.
الله خضراء فيها أحمد بحمد.
Ya Rabbi salli ala Nabii Muhammad.
Twende Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alhadi ila sabili rashadi. Wassalatu wassalamu ala khairil ibadi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihim ila yaumi tanadi, amma ba'd. Hadhirin, awali ya yote sote tuna haki na wajibu wa kuzidisha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyo ziada ya rahma kuipeleka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni hadhara kubwa na thibitisho la ukubwa wake ni vile tushuhudiavyo taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyotukusanya kutokea sehemu mbalimbali na kuwepo katika viwanja hivi. Waweza ukadhania kwamba ni magari, waweza ukadhania kwa fikra ya kawaida ni kwa sababu ya ulihamasishwa, lakini tuifahamu ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usafiri unaweza ukawepo, lakini saa chache kabla ya kuingia ndani ya usafiri huo laweza likajitokeza lolote likakusababisha ukashindwa kuingia ndani ya usafiri na kuwepo hapa. Lakini katikati kulikuwa na safari ndefu, tupo hapa. Hii ni taufiki kubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini cha kumshukuru Allah zaidi ni vile kutukutanisha katika viwanja hivi vya bwana wakubwa wajukuu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ilikuwa si rahisi kina sisi Dar es Salaam ndio tulikuwa na wepesi wa kukutana na mzazi wetu, mlezi wetu Sheikh Masudi Hamid Masudi wa Jongo. Lakini leo kwa taufiki ya Allah tunaye shekhe wa mkoa wa Mtwara. Wengi wetu tulikuwa tunamsikia tu kuna shekhe baada ya Shekhe Mangochi, lakini pia na mashekhe mbalimbali hao. Mwenyezi Mungu vikazi kama hivi havirejeshi mara nyingi sana katika maisha yetu, kwa sababu wale waliokusanyika mwaka wa jana yawezekana kama watatafutwa mmoja mmoja kwa sababu moja au nyingine, kuna baadhi yao hawapo na wengine tayari wamekushakuwa katika makaburi yao. Kwa hivyo kwa taufiki hii kivitendo ni hivi utulivu wetu na kuyatendea haki yale yanayotakiwa, lakini kimaneno tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Kutokana na muktadha ulio mkubwa wa shughuli yetu hii, Na munasaba wake kuna kitu kwa idhni ya mwana wakubwa, na mimi natakiwa niseme, na sikupenda kuachana na maneno ya mudir Sheikh Ramadhani bin Makenzi tokea jana na leo akitusisitiza kitu. Maisha ya kitasawufi ndiyo maisha ambayo tunaelelewa. Maana kwa mimi hapa nilivyo sina haki ya kusema nililelewa, bado ninalelewa. Ni maisha yenye malengo, ni maisha yenye kutunza thamani na utu wa mtu, na hivi ndivyo ulivyo uhalisia. Katika malezi huko iliambiwa kupitia neno la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna maneno alisema, ni riwaya iliyopokewa kwamba ma min insani illa walahu nasibun min ismihi, hakuna mwanadamu yoyote humu umuonaye anatembea ila ana sehemu ya tabia kutokea katika jina lake. Kwa hivyo pakaimizwa wakati unalitoa jina au unalitumia jina fulani, ujue inawezekana likakuathiri. Na ndiyo maana hata Mtume swalla salama aliwahi kumbadilisha mtu jina, mama yule aliyekuwa akiitwa Asia akamwambia kwa sasa utaitwa Jamila, kutokana na Asia itakuathiri katika tabia zako. Kwa hivyo nisba yetu kuitwa mutasawwifina, na tunakubali kuitwa ahlu tasawuf, ijapo kama ilivyotajwa na Sheikh Ramadhani kwamba fikra ya watu ni kundi fulani la madhhab, lakini bila shaka tasawuf ni ilmu ambayo yu'rafu biha, tambulikanwa kwa kupitia ilmu hiyo, kaifiyat takhalli wa taalli, kwamba kujua ile namna ya kujiepusha na tabia mbalimbali zilizokuwa mbaya, kama ilivyo pia kujua namna ya kujipamba na tabia zilizokuwa njema. Kwa kupitia maana hii wakasema kwamba at-tasawwufu kulluha akhlaqun, faman zada alayka bil akhlaq zada alayka bitasawuf, kwamba inaonyesha tasawufi yote ni tabia au ndiyo hayo maadili yaliyokuwa mema. Kwa hiyo fahamu yule ambaye aliyekuzidi kwa tabia njema ndiyo tayari amekusha kuzidi katika fani ya tasawufi. Tukaambiwa kwamba hata hizi harfi zitumikazo kwa ajili ya jina la tasawuf, na sisi tukasema ni ahlu tasawufi, kwa nisba hii tuathiri kupitia ili jina. Wakasema ile tau inaashiria tauba, lakini ile swadi inaashiria safaa, lakini ile wau inaashiria wudi, na ile fau inaashiria fauzi. Yaani yule ambaye kwamba kwa kuwakilishwa na tau ya tasawufi akatubia kwa Allah, lakini akawa na safaul kalbi, ule usafi wa moyo. Kuna mazongezonge mbele, wakati mwingine mtu anamuelekea Allah, lakini bado wenzake hawatazami vizuri, wenzake wana kasoro nyingi, hawezi kuikubali hali ya mtu kutokana na vile vilivyojisonga, aidha kwa kabila ya mtu. Maana hata ile kofia yake akiiweka bado anawezekana kaikosea kwa mujibu wa ile kabila yake. Kwa hiyo anakosa ile safau, usafi wa moja kwa moja kati ya wewe na wenzako. Lakini pia panakosekana ile wudi, upendo wa ndani katika moyo dhidi ya mwenzako. Kama kitakosekana, basi fahamu mbele kutakosekana kitu kinachoitwa alfauz, kwamba kule kufuzu na kufanikiwa katika dunia yako na akhera yako. Kwa jina tasawuf kupitia harfi zake kilikuwepo kitu ambacho kinaashiriwa ili kiathiri katika maisha yetu. Unatakiwa uwe ni mtu wa tauba.
Lakini pia unatakiwa mtu mwenye usafi uwe ni msafi wa moyo, kama ilivyo unatakiwa uwe ni mtu mwenye upendo na wenzako. Hatimaye huko mbele, hatima yake wewe ni kufuzu katika dunia yako na akhera yako. Katika dunia hatujawahi kumuona hata hii misukosuko na mazongezonge ya kiulimwengu haya kuhusiana na watu wa dini, mara nyingi hawawi watu wa tasawuf, ukamkuta anadhalilishwa dhalilishwa. Ni kuonyesha kwamba ile fauz inapatikana duniani na akhera. Hii inakumbukwa waandishi walioandika kwamba laisa tasawufi lubsa sufi taraqa wala bukauka idh ghanna almughannuna wala siyaun wala raqsun wala ratbi wala ikhtibatuka an kad sirta majnuna bal tasawuf an taswa bila qadar wa tattaba'a alhaqqa walqur'ana wad-dina wa an tura khashiyan lillahi muktaiban ala dhunubika tura al-umri mahzuna. Katika abiati hizi kwa ufupi, kwamba paliashiriwa kwamba mutasawifi hasa hakuwa ni kwa sababu tu akaishia kupakia katika wirdi hizi nyiradi tu, bali ni mtu ambaye atakuwa anasafisha moyo wake na kuondosha zile chafu chafu, lakini akionekanwa akiwa ni mwenye kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala, na juu ya madhambi yake akihudhunishwa, tofauti na kundi kubwa la watu katika maisha ya sasa, anahuzunishwa mno na yale makosa ya wenzake huku akijisahau ye mwenyewe. Katika usafi huu nilitaka ni 21 ambalo wanatasawufi linapendeza tukawa tuwe nalo. Moja ya maradhi makubwa ambayo yanaisumbua dunia hii na watu hasa waliosimama katika kheri, aidha msikitini waumini wanasali au kama hivi kwenye makundi haya ya kitasawufi, na wakati mwingine hata radi zinazotokea kwenye mitandao kati ya mtu na mtu ni katika kutokana na maradhi yanayoitwa ya hasad. Moja katika kitu ambacho mtu wa tasawufi ukajitahidi nacho, na mimi namuomba Allah aniwafikishe, ni kuondosha hasadi kuna nyoyo zetu. Hasadi imezuia maendeleo ya dini, kama ilivyo pia hasadi imezuia hata maendeleo ya kiulimwengu kati ya mtu na mtu. Hasad ni nini na inahusikaje hapa? Mimi niitaje ikiwa ndiyo lengo la mtu wa tasawufi kusafisha moyo? Wanasema wanawazuoni kwamba alhasad huwa alamun yakau fil kalbi bisababi ni'matin anil mahsudi, kwamba hasad ni maumivu yanayokaa katika moyo wa mtu kwa sababu ya neema fulani miongoni mwa neema alizozipata mtu fulani ambaye unayemhusudu. Katika maisha ni jambo rahisi sana kujitokeza kama itakuwa mbele yako kuna mtu miongoni mwa watu ana neema fulani. Na kwa sura hii wanasema ile sababu hasa ya karibu ya kujitokeza hasad ni watu vile kufahamiana. Panatarajiwa watu wa msikiti mmoja, inaweza yakawatokea maradhi hayo. Panatarajiwa watu wa zawia moja, linaweza likawatokea jambo hilo. Watu wa kitongoji kimoja, shida inakuwa ni kule kufahamu tu kwamba mwenzangu fulani ana neema miongoni mwa neema ambazo mimi sina. Na tatizo hili huwa linajitokeza kwa sababu ya ufahamu. Ni wazi kwamba usiyemfahamu unashindwa kumhusudu. Inawezekana hapa kama kuna mtu huko unamhusudu kwa sababu ana kijumba kimoja au ana gari, yawezekana kwa hiyo unalifanya tu, lakini yupo mtu umekaa naye jirani ana nyumba 10, ila kwa sababu huzijui na lile tatizo likawa wewe kwako halikupati. Kwa hiyo kila ulipochanganyika na watu ni lazima uanze kujifikiria kwamba tatizo hili kama litanitokea naweza nikanasukaje. Na huu ni ugonjwa, kwa sababu unaitwa ni maradhi, lakini ni katika maradhi ya kimaana ambayo mutasawuf anashughulikiwa sana kulisafisha ili tatizo. Na inawezekana ukaenda hospitali wakafanya vipimo vyote vikubwa unavyovijua, lakini kamwe ikashindikana kuonekana hasadi iliyo katika moyo wako, yani MRI, CT scan na vipimo vingine. Nimalizie, kama inajitokeza Wewe imekupitia hasadi kwa mwenzako ufanyeje? Na kama itajitokeza wewe ukagundua kwamba unakusudiwa ufanyeje? Ikijitokeza ikakupitia hasadi kama binadamu, neema miongoni mwa neema alizonazo mwenzako ikakuumiza, unashauriwa ufanye haya uyafuatayo. Kwanza, haraka fanya dhikri ya Allah, na dhikiri hii iwe utengeneze kumbukumbu kwamba katika maisha haya kila kitu kimekadiriwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khalaqa kulla shay'in wa qaddarahu taqdira. Allah amekushaumba katika dunia hii kila kitu na amekikadiria kwa makadirio yake. Cheo na heshima aliyempa Sheikh Jongo, inawezekana hata kama ataondoka duniani mtu mwingine hatoipata. Kuna mtu fulani unafanya naye biashara, unamshughulikia sana kwa hasadi yaondoke, lakini hata kama ataondoka wateja wake hawatokuja kwako, yawezekana wakatafuta sehemu nyingine. Kwa wakati unashughulika na mtu utamteketeza na utabakiwa na mzigo wa madhambi yako, lakini kamwe cha kwake inawezekana kisije kwako, kwa sababu Allah anasema wa khalaqa kulla shay'in wa qaddarahu taqdira. Allah ameumba kila kitu na amekikadiria kwa makadirio yake. Kwa kumbukumbu ya dhikiri hii, kumkumbuka Allah kwamba yeye ndiye muumba na ndiye mkadiriaji, inakupunguza kumshughulikia mtu. Inawezekana kiumri umemzidi, lakini kinema amekuzidi. Na hilo si ajabu, kuna watu wamezaliwa familia moja watano, lakini yawezekana mdogo wao wa mwisho ndio ana neema kubwa kuliko wao. Hili Mwenyezi Mungu hakulifanya kwa uzembe wenu wala hakulifanya kwa ujinga wenu, ni mtihani amempa ili awasaidie wenzake, na nyie amekupeni mtihani ili mradi mupate kushirikiana naye msimuhusudu. Kwa hiyo kwa dhikiri hii, kama limekupitia hili tatizo, wanasema inapoa. Lakini pia hasadi moja katika tiba yake ni kuitafsiri hicho alichomkadiria Mwenyezi Mungu mtu fulani kwamba na wewe ni cha kwako. Bahati mbaya unataka kitoweke kwa kukihukumu sio chako. Leo yawezekana unaihusudu nyumba ya mdogo wako au nyumba ya kaka yako, kwa kutoitafsiri kuwa ni yako utaendelea kuumia. Lakini ukiitafsiri kwamba ile nyumba ni ya kwangu, watu wangapi leo tumewashuhudia wakiumwa wakaondoshwa kuuguzwa kutokea katika majumba yao na wakaenda kuuguzwa kupitia kwenye majumba ya ndugu zao. Kama uliwahi kuiombea dua gari ya ndugu yako iteketee, watu wangapi tulishuhudia kwamba anatolewa hapa kupelekwa hospitali, si kwa gari yake, hata kama anamiliki, anaingizwa kwenye gari ya ndugu yake ili mradi ampeleke hospitali. Je, ile dua kama inajibiwa leo sasa ya kubomoka na kuteketea lile gari namna ulivyokuwa ukiilani, au ile nyumba sasa hivi unakaa na unahitajika ukae hata miezi mitatu mitano hadi mwaka, ndugu yako anakwambia ni kustiri kwanza, utaishi kwa huzuni na kuteketea. Kwa kule kuitafsiri kwamba neema aliyenayo mwenzangu ni ya kwangu, wanasema ni sababu ya kumuombea kheri na kumtakia kheri. Na leo ndivyo ilivyo katika maisha. Kiuhalisia, neema ya mwenzako ni yako, kwa sababu hauyo mtu hata amiliki mabilioni, utaona ananunua chakula na kulisheni, siku mwaweza mkawa na matatizo akakusaidieni. Kwa njia nyingine ya kuondosha hasad ni kuipa tafsiri ile mali ya ndugu yako kwamba ni yako. Wanasema tayari unaitakia kheri na kuitengenezea ulinzi kama ya kwako. Lakini nihitaji njia ya tatu ya kutuliza hasadi pale ambapo itatokeza kwenye maisha yako ikakujia. Kama itakupitia ni kukumbuka yale madhara ambayo wewe binafsi yanakukuta. Wanasema kad yanamu alhakid, kad yanamu almahqud walmahsud wa bata alhakid au alhasid. Huwa inajitokeza katika maisha, analala yule ambaye mtu anakusudiwa, yule unayemtendea nongwa, anapata usingizi amelala, lakini usiku kama huu, nje ya shughuli kama hii, wewe mwenye hasadi ndio unakaa unakesha, na yawezekana hadi kuna tatizo linajitokezaga ndani ya majumba, watu wanaendelea kunywa dawa, kumbe kwa sababu ya vinavyowazongazonga katika akili zao vinaharibu na matatizo mengine. Yule mtu kule amelala, anaendelea na ibada zake, anasubiri alfajiri akaswali, Wewe umekaa kwa kuumia na neema yake. Kwa hiyo wanasema mfano wake kama ni yashrabu summa thumma yarju an yamuta aduwuhu, ni kama mtu ambaye fulani anakunywa sumu kisha matarajio ya ile sumu eti afe yule adui yake. Kwa hiyo wakati unafanya hasad, madhara mengi zaidi yanakuwa kwako kuliko yule unayemtendea. Na hii ni sawa na mtu asiyesamehe, anajua anamdhuru yule asiyemsamehe, lakini madhara makubwa zaidi ni kwa wewe ambaye kwamba usiyesamehe. Kwa ukigundua hili tatizo, wanasema jambo la hasadi likipita linaenda kulifanya ni jambo la kawaida, kwa sababu Mtume swalla salam mahara hapo alisema, akasemaje? Akasema kwamba alhasadu yaakulu alhasanat kama taakulu an-nar kama taakulu an-naru al-hataba, kwamba hasadi inakula mema kama vile ambavyo moto unakula kuni. Haikumaanisha hivi kuwasha, bali wewe utaacha shughuli zako, utakuwa umesimamisha mambo yako muda mwingi sana kumshughulikia yule mtu ambaye kwamba huyo unamhusudu. Kwa hiyo swala yako inaharibika, udhu inawezekana umenawa mguu mmoja, wa pili hujaunawa, unaelekea kusali, kwa sababu hasadi inakuchoma, ndio inaharibu vile vitu vyako. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na tatizo hili. Sehemu ya pili nisimame, wewe kama itatokeza unahusudiwa ufanyeje? Ujibu ufanyeje? Kwanza Imam Shafi rahmatullahi alayhi alituhadharisha, alisema urjul hasada min ashabika tajidu mahabbatahum, kwamba tarajia kuhusudiwa kutokea kwa jamaa zako ndiyo utapata upendo wao. Usitarajie upendo, utakuwa umefeli katika maisha. Kwa sababu gani? Anasema istainu ala inja'il hawaij bil kitman fa kullu dhi ni'matin mahsud, katika maisha yenu takeni msaada juu ya kutatua matatizo yenu mbalimbali kwa kuficha baadhi ya mambo, kwa sababu kila mwenye neema ni mwenye kuhusudiwa. Kwa hiyo ukihusudiwa, jambo la kwanza, kama umepewa taarifa, wewe una neema miongoni mwa neema za Allah. Yawezekana neema yako huijui, ikaja kudhihirishwa na yule ambaye anayekuhusudu. Kwa hiyo moja ya faida yake, aliyekuhusudu amekuongezea maarifa ya kujua kwamba mie nina neema. Lakini kuwa na hasidi naye ni jambo linaloumiza, lakini lina mtazamo chanya na kuongezea hamasa. Wakati mwingine sie maimamu unaacha kutwalii, lakini ukigundua kuna mtu anakukorofisha, anafuatilia sana haraka zako na fatha zako, ndipo utatwalii sana vitabu. Kwa yule bwana anakusogeza kutoka hatua kwenda hatua nyingine, ni kwa sababu yupo yule anaongeza hamasa. Lakini wakashauri wanawazuoni, kama kuna neema endelea, usiikatishe, kwa sababu hiyo ndiyo njia ya kummaliza. Kuna mtu ukimuonyesha msingi amekasirika, basi muonyeshe, na ikiwa kozi ya nne ya sasa hivi mnafunga linta, unaweza ukasaidiwa. Bwana, huu ni mlango mpana, lakini niliutaja kwa sababu viwanja ni vya tasawuf. Laisa tasawufi lubsa sufi tarakaa wala bukauka idh ghanna almughannuna wala siyahun wala raksun wala tarab wala ikhtibatun ka an sirta majnuna bal tasawuf an tasfuwa bila qadar wa tattaba alhaqa walqur'ana waddina.
Ya Rab.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante. Shukran Sheikh Hamdani Ramadhani Gabwa kutoka kule Dar es Salaam. Ni Mzaramu huyo, lakini alioiva. Sasa na mambo machache, hadhara yetu saa 8 kamili inakuwa na jambo, na shekhe wa mkoa wa Mtwara bado hajasimama.